Shukuru Mungu kwamba leo ni siku ya tatu kati ya zile siku 10 ambazo Bwana ametupa, na utakumbuka kichwa cha somo linalobeba semina yetu kinasema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Na vifungu vya maneno ya Mungu ambayo tumekuwa tukienda navyo vinatoka kwenye Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 13 mpaka ule wa 16. Biblia inasema namna hii: hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Mstari huo ni muhimu unaofuata. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale ambao siku ya jana juzi hawakuwepo, masomo yote yako kwenye YouTube. Ukitaka kufuatana na sisi vizuri, ingia kwenye YouTube pale, andika tu Peter Undole, utaona kule na utasikiliza. Kwa hiyo utaweza kufuatilia mfululizo huu. Mimi niendelee moja kwa moja, maana nina siku 7 zilizobaki na safari ndefu. Tunapozungumzia uwezo wa kukumbuka, huu uwezo wa kukumbuka una nguvu. Tunaposema uwezo, tunazungumzia nguvu. Kwa hiyo hali ya kukumbuka ina nguvu ambayo inaweza kukusaidia imani yako ikue na kusonga mbele. Lakini huu uwezo pia wa kukumbuka una nguvu ambayo inaweza ikatumiwa na adui kufanya imani yako idumae, idhoofike. Nakumbuka jana tulisema maisha yako yote, maisha yako yamebebwa na imani. Anasema kwenye Waebrania 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Usisahau hiyo. Manake imani ikidumaa, huwezi kuwa na aina ya maisha ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Huwezi kuwa na aina ya maisha ya ndoa ambayo Mungu alikusudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani imedumaa, imepoteza uwezo wa kukuonyesha kile kitu ambacho Mungu alikuwa anakitaka kwenye maisha yako. Ndio maana nikakwambia kwamba uwezo huu wa kukumbuka ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kukupa nguvu katika imani ili uweze kuishi vile ambavyo Mungu yeye anataka. Na nikakwambia kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, neno kumbukumbu maana yake ni kitu au jambo linalokukumbusha tukio au jambo lililopita. Kumbukumbu inakukumbusha tukio au jambo lililopita, kumbukumbu. Lakini neno kumbuka, kumbuka kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, neno kumbuka anasema maana yake ni jiwa tena, jiwa tena. Lile neno tena muhimu sana, jiwa tena na fikra ya jambo lililotokea au lililopita.
Unajiwa tena na fikra za jambo, za tukio lililotokea. Fikra zinakujia ya jambo lililotokea. Kwa hiyo unakumbuka, unajiwa tena na fikra ya jambo lililotokea. Na nilikueleza mambo mengi kwa habari ya watu wanavyoumizwa kwenye maisha, wanavyotendewa, alafu wakija kukumbuka inaleta uchungu sana. Nikakueleza jinsi ambavyo sisi kabla hatujaokoka kuna aina yetu ya maisha tuliyoyaishi. Tunaweza tukakumbuka hayo yakatuvuta tukaenda huko, yakatuvuta tukaenda huko. Nikakwambia jicho la Roho Mtakatifu limeona kwamba watu wengi sana ndani ya kanisa wamekwama mahali, wamekwama mahali. Kwa nini? Kwa sababu imani zao zimedumaa. Kwa nini zimedumaa? Kwa sababu ya nguvu ya kumbukumbu ya mambo yaliyotokea huko nyuma. Kwa hiyo, kwa sababu jicho lake limeona, anataka kutukwamua, anataka kututoa hapo. Ndoa nyingi zimefeli kwa sababu ya kukumbuka mambo yaliyokwisha kutokea na kupita. Hawataki kuangalia ya mbele. Hawana nguvu ya kuwafanya waangalie ya mbele, kwa sababu kumbukumbu ya mambo yaliyopita zinawadumaza. Hawaoni wanakokwenda, wanaangalia walikotoka, therefore wanarudi. Ndio maana mistari tuliyoisoma hii tunaelezwa kwa habari ya baba yetu Ibrahim. Ibrahim alikuwa anaishi Uru ya Wakaldayo kule Mesopotamia. Kule ndiko alikozaliwa, kule ndiko alikopata mke wake, kule ndiko alikuwa na wazazi wake, kule ndiko alikokulia, alikojijenga kule Uru ya Wakaldayo. Maisha yake kwa sehemu kubwa yalikuwa kule, ndugu zake walikuwa kule. Alafu Mungu anamwambia toka wewe kwa baba yako na mama yako na jamaa zako, uende mahali ambako nitakwambia uende, nitakuelekeza uende. Ni kitu kigumu sana. Huko katikati akampa ahadi kwamba amemwahidia nchi yeye na kizazi chake. Kwa hiyo anamwambia nenda, lakini Ibrahim hajui ni wapi, kunafananaje, kukoje, hajui. Lakini Biblia inasema kwa imani Ibrahim aliondoka asijue anakokwenda. Ni experience ngumu sana sana. Nataka kufikiri jinsi ambavyo mke wake alikuwa anamuuliza kwamba hivi baba, we una akili kweli? Tunakwenda mahali ambako hatukujui, tunaacha wazazi wetu, tunaacha ndugu zetu, Tuna uhakika gani na tunakokwenda huko? Na unajua wakina mama wanavyokuwa wanasumbua. Lakini Biblia inasema Ibrahim kwa imani alikwenda. Walipofika Kanaani, Biblia inasema walikuwa wanaishi kwenye tenti. Hawakujenga nyumba ya kudumu, wanaishi kwenye tenti. Na wanawake wanavyopenda vitu vizuri vizuri, nataka kuamini kabisa kwamba Sara alikuwa anamzomea Ibrahim kwamba angalia, tumetoka kwetu nyumba nzuri, tunakuja hapa tunalalala kwenye matenti tu, mara leo tuko hapa, mara leo tuko hapa. Haya maisha gani? Mpaka lini haya? Mpaka lini? Sio swala la mchezo. Nilipokuwa na tafakari mambo haya, nilikuwa naingiza maisha yangu mwenyewe. Haikuwa rahisi mimi kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Nimejijenga Arusha na mji wangu, sehemu kubwa ya maisha yangu imekuwa kule. Nimepata mke kule, watoto nimezaa kule, mama, connection zote ninazo kule. Lakini ilifika mahali ndani ya moyo wangu, siwezi kumthibitishia mtu, lakini ndani ya moyo wangu nasikia sasa ni kama muda wa kukaa Arusha umeisha. Lakini naondoka ondokaje Arusha? Nikaanza kutafuta sasa kazi, nikipata interview huku, natuma maombi kule, natuma maombi, lakini mke wangu Alikuwa hataki kusikia tunatoka Arusha, alikuwa hataki kusikia. Akisikia tunaenda kufanya interview ni ugomvi. Kwamba unakwenda kufanya interview ya kazi gani? Unakwenda, tunaondokaje hapa Arusha? Tunaachaje mji wetu? Inakuwaje? Kwa sababu anajua alipo, hajui huko tunakotaka kwenda. Nikamwambia mke wangu, si uniache basi hata nifanye tu kwanza interview, kwani na ugomvi gani? Acha nifanye interview, nikipata ndio tutaanza kudiscuss. Sasa kwa nini unizuie hata kufanya interview? Niache niende kwanza, kama nikipata tutarudi tutadiscuss. Ndio najaribu kuangalia shida huenda aliyokuwa naipata Ibrahim kwa mkewe, lakini haikuwa kitu rahisi. Nikaja nikafanya interview nikafanikiwa kupata. Sasa natokaje kuja Dar es Salaam? Ilibidi nitumie tu nafasi yangu kama mwanaume ndani ya nyumba. Nikachukua gari, pakia mizigo, nikamwambia mimi natangulia, nimetafuta nyumba Dar es Salaam, natangulia. Nikatangulia, mzigo ukanifuata, nikapakua, nikaweka, nikapiga picha, nikamwambia mama, hii ndio mahali utakapofikia na nini na nini. Nikatuma dereva na gari, nikamwambia mfuate mke wangu. Akaletwa, anakuja, kitu cha kwanza anakutana na bonge ya foleni pale pale nani pale Tabata relini pale. Foleni alikaa karibu ni masaa mawili. Yaani pia sasa hiki ni kitu gani hiki? Unajua kutoka Arusha mpaka karibu masaa 10, 12. Alafu unakuja unapigana na foleni ya masaa mawili. Yaani ile hali ya kuchukia da ndio ilikuwa imeongezeka mara mbili. Mpaka anakuja anaingia ndani ya nyumba namna hii. Tukaanza kuishi. Zilipokuwa zikitokea changamoto kidogo tu, anasema unaona sasa nilikwambia, tumetoka Arusha tumekuja sasa, angalia sasa. Lakini mimi ndani ya roho yangu nina amani ya kutosha, na Mungu alikuwa ameshanipa uhakika kabisa. Contract yangu ni ya miaka 3, na ikiisha nilikuwa sijui nafanya nini, lakini nilikuwa na uhakika huku ndani wa kufanya kazi ya Mungu. Lakini nafanyaje? Mimi sijui. Naendaendaje? Sijui. Lakini kulikuwa na utulivu fulani rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahim, Biblia inasema kama wangelikumbuka walikotoka, ile kumbukumbu ilikuwa inatosha kuwa na nguvu ya kusema Bwana turudi zetu Mesopotamia, turudi zetu Uru ya Wakaldayo. Kwanza tumeacha ndugu zetu kule, kwanza tumeacha vitu vyetu, turudi. Kama wangelikumbuka, manake imani yao ingedumaa. Wasingeona namna ambavyo wanaweza kuendelea na kile ambacho Mungu aliwaitia na baraka ambayo Mungu aliyowaitia, wasingeweza kuendelea. Maana hali ya kukumbuka kule kwao Mesopotamia ingetosha kuambia hamuendelei na safari, au huku mliko tokeni sasa, mmeshafika hapa lakini tokeni, rudini mlikotoka. Ilikuwa na nguvu ya kuweza kuwarudisha, lakini Biblia inasema hawakuweza kukumbuka. Kama wangekumbuka wangerejea. Kwa hiyo kumbukumbu waliokuwa nakumbuka mke wangu kwamba unaona sasa tungekuwa Arusha. Maana yake anachosema ni nini? Turudi zetu Arusha, turudi zetu Arusha. Na kama tungerejea Arusha, maana yake hii huduma hapa isingekuwepo. Gerard nisingekujua wewe tena, Mama Jean nisingekujua, Mama Mariam nisingewajua. Kama tungeachilia nguvu ya kukumbuka tulikotoka iturudishe tulikotoka, maana yake haya yasingefanyika. Lakini Mungu alinipa moyo mkuu, nikawa sikumbuki nilikotoka, lakini ninaangalia kile ambacho Bwana amekiweka mbele yangu. Pamoja na maumivu mengi, pamoja na mateso mengi, nikawa namtazama Mungu, ile hali ya kumkumbuka Mungu kwamba ndiye aliyenitoa Arusha kunileta Dar es Salaam, ikawa inanipa nguvu ya kustahimili, ikawa inanipa nguvu ya kwenda mbele, ikawa inanipa nguvu ya kumtazama Mungu, nguvu ya kwenda mbele. Kwa hiyo Arusha nikaisahau kabisa. Mpaka leo watu wananiambia, kwa hiyo urudi tena Arusha? Naambia hiyo ndio nitolee hiyo. Hiyo ndio nitolee.
Kwa hiyo Biblia inasema kama Ibrahimu angalikumbuka angeweza kurejea. Lakini anasema walichofanya wao walikuwa wanakumbuka kwamba pale walipo sio mahali pa kudumu. Hata kama wanaishi kwenye tenti wanapata tabu, sio mahali pa kudumu. Walichokuwa wanakikumbuka ni kwamba Mungu amewaandalia mji wa mbinguni, amewaandalia mji. Kwa hiyo waliisahau Uri wa Kaldayo, wakasahau mambo ya miungu yao kule, wakasahau aina za ibada zao, wakawa wanakumbuka na shauku yao ikawa mbinguni, kwenye mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 6, Ibrahimu mpaka mtoto wake anapokwenda kutafutiwa mke anamwagiza yule jamaa, anamwambia usimchukulie mke miongoni mwa ndugu zangu huko tulikotoka, hapana, mtafutie mahali kwingine, sitaki uchukue huko. Anakataa kukumbuka, mpaka mtoto wake hataki aoe huko. Kama angelikumbuka wangalirejea. Kumbukumbu ina uwezo wa kukutoa kwenye ulimwengu mmoja na kukupeleka kwenye ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nisogee kidogo kwa habari ya Ibrahim. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 4 na mstari ule wa 17 mpaka wa 21. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 21, mistari muhimu sana. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 21, Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Tazama maneno yanayofuata, mstari wa 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, maana yake alikuwa very strong katika imani. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi. Lile neno lakini linabadilisha mambo yote ya huku nyuma. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Ibrahim hakuwa dhaifu wa imani. Hakuwa dhaifu wa imani. Lakini kulikuwa na hali inamsumbua. Alikuwa akitafakari jinsi ambavyo mwili wake umeshazeeka na kwamba hana mtoto, na Mungu amemwahidia ahadi kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Hakuwa dhaifu wa imani, lakini kilichokuwa kinamsumbua, alikuwa anakumbuka kwamba mwili wake umeshachoka na tumbo la mke wake Sara limeshakufa, haliwezi tena kupata mtoto. Hiyo kumbukumbu ilikuwa iko pale, inamtesa, inataka kupambana kudumaza imani yake. Kila akiangalia namna hii, ule uhodari wake wa imani, ile strongness yake ya imani, ile strength ile ya imani inataka kuyumba namna hii, kwa hali anavyoikumbuka, anavyotazama mwili wake, anavyotazama hali ya mke wake kisayansi, Madaktari wanamwambia mke wako siku zake zimeshakoma, hawezi kupokea mtoto tena. Akikumbuka hiyo hali, imani inayumba namna hii, inataka kudumaa. Inataka kudumaa. Yako hayo mazingira hayo ambayo ndiyo yalikuwa akiyakumbuka tu, akiyakumbuka yanaweza yakadumaza imani yake asipokee kile kitu ambacho Mungu amekikusudia. Lakini Biblia inasema akiona ahadi ya Bwana. Maana yake alipokuwa akikumbuka ahadi ya Bwana, anasema hakusita kwa kutokuamini. Maana yake hakuruhusu mazingira yale yadumaze imani yake. Hakuruhusu mazingira yale yamfanye awe kipofu, asione kile ambacho Mungu amemwahidia, asione nguvu na uwezo wa Mungu aliye hai. Biblia inasema akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, kwa sababu alijua kwa hakika, I like it, kwamba Mungu aweza kuyatimiza yale aliyoyaahidi. Haijalishi hali aliyokuwa nayo, haijalishi mambo anayoyapitia, haijalishi situation aliyonayo, Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Glory be to God. Alipokuwa akikumbuka hayo, imani yake ilitiwa nguvu. Biblia inasema alitiwa nguvu kwa imani, alitiwa nguvu kwa imani. Maana yake aliweza kuamini, alipoweza kuamini akaweza kupokea. Glory be to God. Ndio maana nataka kukwambia kanisa la Mungu leo hii tunafeli, watu wengi tunafeli. Tunakutana na changamoto kwenye ndoa, tunakutana na changamoto kwenye biashara, tunakutana na changamoto kwenye maisha. Kwa sababu hiyo tunachagua kukumbuka na kuzitazama zile changamoto na kuona kwamba kama haiwezekani. Tunakata tamaa kabisa. Tunasema mwanaume mwenyewe huyu habadiliki huyu, wala hataweza kubadilika. Mwanamke mwenyewe huyu habadiliki huyu, wala hataweza kubadilika. Huu ugonjwa wenyewe hauwezi kupona huu ugonjwa wenyewe hauwezi kuondoka huu. Lakini Biblia inakataa. Ukiamua kukumbuka mambo hayo, imani yako itadumaa, itadumaa. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminiye. Glory be to God. Unapomtazama Mungu kama Mungu anayeweza kubadilisha mume wako, unapomkumbuka Mungu kama Mungu anayeweza kukuponya ugonjwa, maana alimponya Hezekia. Unapomkumbuka Mungu kama Mungu ambaye ana uwezo kwa hakika kutenda yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda, mimi nakwambia imani yako inajikuta kwamba inakupeleka mbele namna hii. Na inapokupeleka mbele, Biblia inasema huwezi kusita kwa kutokuamini, bali utatiwa nguvu kwa imani, kwa sababu unajua kwa hakika Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unachagua kukumbuka kitu gani wewe? Ni kitu gani unachagua kukumbuka? Ibrahim alikataa kukumbuka hali yake na hali ya mke wake, ya kwamba amekoma, ya kwamba sijui hawezi kufanya nini, kwamba hatapata mtoto, sayansi inakataa, umri wake umepita. Aliamua kuachana na hiyo. Biblia inasema akiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini. Maana yake hakuruhusu imani yake idumae. Maana yake ikidumaa hataweza kuiona ahadi ya Bwana, hataweza kuona uhakika wa Mungu kutenda yale aliyoyaahidi, hataweza kuona hivyo. Na asipoweza kuona hivyo hawezi kuenjoy. Ndio maana nilikwambia maisha yako yote yamebebwa na imani. Imani ni kitu cha msingi sana, cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Roho Mtakatifu limeona kuna Wakristo wengi waliookoka lakini wamekwama, wamekwama. Imani zimedumaa, wamekwama. Wataimba nyimbo sawa, watawa hivyo, wataenda hivyo sawa, watasema Bwana asifiwe sawa, lakini kuna mahali tumekwama. Roho Mtakatifu anataka atukwamue sasa kwa kuondoa huo udumavu wa imani, huo udumavu wa imani. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu Hai, ni Mungu anayejua yote, ni Mungu ambaye yuko mahali pote, ni Mungu mwenye uwezo wote. Kuna neno ngumu gani la kumshinda Mungu aliye hai? Ndio maana hata Mariamu alipoambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasema litakuwaje neno hili, litakuwaje? Na mimi sijui mume bado, sijui mume, litakuwaje? Akaambiwa kwamba yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Hiyo ni ngumu kwako tu Mariamu, lakini sio kwa Mungu aliye hai. Yanawezekana ukiamini. Alipoambiwa maneno hayo, Mariamu akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, hayo mambo yatokee, ninaamini sasa. Ule udumavu wa imani ukaondoka namna hii, akatiwa nguvu kwa kuamini, akapokea ujauzito, akapokea mtoto ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Glory be to God. Labda nikupe mfano wa pili. Mwangalie Yusufu. Unajua kumbukumbu zina nguvu sana. Mtu anaweza akakaa namna hii, anakaa anarejea. Alafu anacheka. Unamuuliza vipi? Sasa nimekumbuka. Sio tukio la sasa. Sio, yani kakumbuka tukio miaka miwili mitatu, siku 4 5 huko kakumbuka, anacheka sasa. Unaambia vipi, mbona unatabasamu? Ah, bwana nimekumbuka, bwana nimekumbuka. Amejiwa na fikra za tukio, zimemjia tena, zikamfanya afanye nini? Afurahi. Uwezo wa kukumbuka, kumbukumbu ina nguvu. Sasa tumwangalie Yusufu. Wote tunafahamu kisa cha Yusufu na ndugu zake. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia yao, na baba yake alimpenda sana. Na ikatukia kwamba ilifika kipindi aliota ndoto, ndoto iliyokuwa inaashiria kwamba yeye atakuwa mtawala juu ya ndugu zake. Alipomweleza baba yake, si baba yake ni kitu alikipenda au alikientertain, akakipuuzia hivyo na kumuona kama ni mtoto tu. Alipowaambia ndugu zake, ikawatengenezea chuki zaidi, kwa sababu kwanza walikuwa wanamchukia kwa sababu anapendwa na baba. Alipokuja kuota zile ndoto zake, alivyowaambia, chuki ikaongezeka kwamba wewe unajifanya wewe ni nani? Who do you think you are? Mpaka uje ututawale sisi. Katoto kenyewe kamwisho tu. Kwa hiyo wakampangia mikakati. Wamekwenda huko walikokwenda, baba yake akamwambia nenda kawaangalie ndugu zako. Alipokwenda anatokea kwa mbali namna hiyo, wanasema bwana wa ndoto anakuja, mzee wa ndoto anakuja, wanampiga vijembe. Mzee wa ndoto anakuja. Dogo wao hana iana yoyote. Wakapanga kumuua. Wakapanga kumuua. Wamemtumbukiza kwenye shimo kabisa, wanataka kumteketeza. Lakini akatokea Yuda na mwenzake yule akasema, tusimuue ndugu yetu, ni afadhali tumuuze tu. Ni afadhali tumuuze. Ruben na Yuda nafikiri. Wakachukua kanzu, wakamchinja mnyama, wakailowesha na damu, wakampelekea baba, akamwambia bwana, hii sio kanzu ya mwanao, inawezekana ameliwa na mnyama. Mzee alilia sana, akaomboleza sana kwa sababu alimpenda sana Yusufu. Baadaye Yusufu alipouzwa akaenda kuuzwa pia kwa Potifa. Akakaa kwa Potifa, wataalamu wanasema kama miaka 10 akiwa houseboy, miaka 10. Lakini unafahamu yaliyotokea pale. Akapata kesi ya kusingiziwa kwamba amembaka mama mwenye nyumba. Akaenda jela kwa miaka karibuni mitatu. Kwa miaka karibuni mitatu. Baada ya pale, unajua kilichotokea, akatafsiri tafsiri ndoto na nini, ndipo ambapo Farao akaamua kumweka yeye Kuwa second in command katika nchi ya Misri. Akamweka kuwa waziri mkuu. Sasa miaka karibuni 10, 12 au zaidi hapo kidogo tangu afanyiwe tukio na ndugu zake imepita sasa. Ndugu zake wanakuja Misri miaka karibuni sasa imepita 13, 14 huko sijui 15, ndio sasa wanakuja wanaonana na Yusufu. Napenda yale maneno kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 45. Utashangaa. Sura ile ya 45 mstari wa 4 na wa 5. Labda nianzie wa 3. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Nikisoma mstari wa kwanza na wa pili. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu anakutana na ndugu zake, anawatazama namna hii. Biblia inasema anapaza sauti yake, analia, analia. Unataka kujiuliza analia nini? Analia kwa sababu ya uchungu. Hebu fikiria, imepita miaka mingapi? 10 na kitu. Lakini anawaona ndugu zake, anakumbuka yale waliomfanyia, kwamba ndugu zangu wa damu wamenikosakosa kuniua, wakaamua kuniuza, nikaenda mpaka nikapata kashfa kule, ni kwa sababu yao. Anawaangalia namna hii, zile fikra ya tukio zinamjia tena, anaanza kulia. Biblia inasema anapaza sauti yake analia. Kama ingelikuwa ni leo ningeweza kusema labda, unajua unapopaza sauti manake anapaza sauti yake analia, manake ni uchungu. Uchungu. Mimi nakwambia usicheze wewe, usicheze. Ndugu yako uliozaliwa naye damu moja, alafu amekukosa kosa kukuua, usifanye mchezo. Amekukosa kosa kukuua, usifanye mchezo. Inauma. Lakini Biblia inasema, unajua, Biblia inasema Yusufu akawaambia msiogope. Manake wale watu walikuwa wanaogopa. Miaka 10 na kitu impita na wao bado wanauoga. Wanauoga. Kwa sababu gani? Walipomuona Yusufu tu wakakumbuka kwamba tulitaka kumuua. Kwa hiyo hapa leo tumepatikana. Huyu jamaa lazima atumalize. Lazima atumalize. Sasa Yusufu alikuwa ni mtu wa imani. Hakuruhusu fikra za mambo yaliyopita zimtawale na kudumaza imani yake. Akawaambia namna hii. Akawaambia msiogope, maana sio ninyi, ni Mungu ndiye aliyenipeleka mbele yenu huko Misri ili kuandalia watu wake chakula na kuandalia uzima na usalama namna hiyo. Yusufu alikumbuka mkumbukaje haya? Kwa sababu aliota ndoto wakati ule. Ile ndoto manake ilitoka kwa Mungu. Kwa hiyo yote aliyoyapitia mpaka anakuja kuwa waziri mkuu. Sasa anapoona ndugu zake anajua kabisa kwamba ni Mungu ndiye aliyehusika. Hata kama mapito yake yamekuwa magumu, lakini Mungu ndio aliyehusika kwa sababu ndoto yake imekuja kukamilika. Kwa hiyo huyu bila shaka ni Mungu. Kwa hiyo anawaambia msiogope, mimi sikumbuki yale, kwa sababu nikikumbuka yale yatadumaza imani yangu. Mimi ninachokumbuka, nakumbuka kwamba niliota ndoto na ndoto nilipewa na Mungu Aliye hai. Mungu ndio alioniokoa na mauti mliobeba nyinyi. Mungu ndio amenifanya kuwa waziri mkuu. Kwa sababu hiyo mimi namtazama Mungu aliye hai. Glory be to God. Imani yake ikawa inasonga mbele, imani yake ikawa inaongezeka namna hii. Lakini kama angeruhusu zile fikra za Misri, za kule walikotokea na ndugu zake, maana yake zingeweza kumdumaza imani yake, angeweza kuangamiza ndugu zake, angeweza kulipiza mabaya. Kwa sababu shetani anapokukumbusha uchungu, anapokukumbusha matukio yaliyopita, anachotaka, anataka atengeneze uchungu ndani yako. Akitengeneza uchungu ndani yako, amepata mlango wa kuingia ndani yako. Akiingia ndani yako, anakufanya imani yako idumae. Kwa hiyo hutaweza kuprogress. Ni watu wangapi leo hii wa Kristo wamekwama mahali hapo? Dada mmoja alikuwa analia, sema ndugu zake wameniendea kwa mganga mimi, wamenilisha vitu, wamenitegea, wanataka kuniua. Analia kwa uchungu namna hii, analia kwa uchungu. Nikamwambia ukiyatafakari hayo umekwama, imani yako inadumaa, kwa sababu unajiwa tena na hisia na fikra. Ukijiwa na zile fikra, miaka chungu mzima imepita, zikikujia zile fikra, moyo wako unachafuka. Moyo wako ukichafuka, imani inadumaa. Umeokoka sawa, lakini huprogress. Umeokoka sawa, lakini huwezi kuendelea mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anatumia kumbukumbu zile kukufanya uwe na uchungu. Ukishakuwa na uchungu, anadumaza imani yako. Na kwa sababu hiyo utakuwa ni Mkristo lakini aliyedumaa kiimani. Utakuwa ni mchungaji lakini aliyedumaa kiimani. Watu wamebeba uchungu wa mambo ambayo waume zao walifanya. Wamebeba uchungu wa matukio ambayo mama zao waliwafanyia. Wamebeba uchungu wa matukio ambayo maaskofu wao wamewafanyia. Mchungaji akitafakari namna hivi, kwa nini askofu amenifanyia hivi? Askofu huyu ni mtu wa Mungu kabisa. Anapata uchungu. Akipata uchungu, shetani amepata mwanya wa kuingia. Akipata mwanya wa kuingia, anadumaza imani ya mchungaji. Mchungaji anapiga raundi pale pale, hawezi tena kuiona ahadi ya Mungu, Mungu aliyomwitia. Hawezi kuprogress kwenye utumishi wake. Ni mbinu ya shetani kudumaza imani ya watu wa Mungu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yaliyopita yamepita. Ndiyo maana mfalme wa Israeli alikuwa amezungukwa na majeshi ya Washami namna hii. Alafu Elisha alipowaona wale akawapiga upofu. Akawapiga upofu. Alafu akawaambia twendeni njia hii, anawaongoza mpaka kwa mfalme. Mfalme alipoona namna hii akasema, hebu chukua, ua wote hao. Elisha akamwambia, unawaua wa nini? Watu ambao Bwana ameshakufanyia mateka, kwa sababu unawaua wa nini? Bwana anasema wape chakula wale, wape maji wanywe, waachie waende zao. Glory be to God. Kama ndugu zako walitaka kukuua na hawakuweza kukuua, unafikiri ni nguvu zako? Maana ni Mungu amehusika. Kama ndugu zako walikuwa wamekuloga na hawakufanikiwa kwenye kukuloga, unafikiri ni jitihada zako? Ni Mungu amehusika. Kwa nini unataka kurudisha mabaya? Kwani ulijilinda wewe mwenyewe? Wape chakula wale, wape maji wanywe, waambie nendeni zenu, nendeni zenu. Biblia inatuambia tuushinde ubaya kwa wema, wala tusiushinde ubaya kwa ubaya. Ni mbinu ya adui ya kudhoofisha imani yetu. Glory be to God. Mchungaji mmoja alikuwa analia kabisa, nasema askofu amenizuia mimi kusoma, pesa ni ya mfadhili na amenizuia. Huyu askofu ana roho mbaya, ameweka chuki ya namna hii, chuki ya namna hii. Nikamwambia ndugu yangu, unakwama hapo, unakwama. Huyo ni mwanadamu tu, ametumiwa na adui kudumaza imani yako, usione ile safari ya utumishi wako Mungu aliyokuitia. Kama Yusufu angeona, angeyashikilia na kuyatafakari na kuyakumbuka zaidi yale waliomtendea ndugu zake. Of course aliyakumbuka akawa analia, lakini hayakuwa na nguvu kuliko yale ambayo ya kimungu. Hayakuwa na nguvu kiasi kwamba ya kudumaza imani yake na kufanya awalipizie ndugu zake mabaya. Hapana.
Yeye akawaambia kwamba sio ninyi, ni Mungu ndio aliyenileta mimi huku, kwa sababu ingelikuwa ni ninyi mlikuwa mmeshanimaliza, lakini Mungu nimemuona amenitoa mikononi mwenu, kanitoa kwenye mikono ya Potifa, kanitoa kule jela, kaniweka mahali hapa. Huyu ni Mungu tu, sina sababu ya kupambana na ninyi na kuwalipizia mabaya. Mtaharibu utumishi wangu, mtaharibu imani yangu. Wangapi leo hii wameokoka? Wangapi leo hii ni maaskofu? Wangapi leo hii ni watumishi wa Mungu? Lakini tumebeba uchungu wa mambo ambayo wenzetu walitufanyia miaka chungu mzima iliyopita. Ukimuona askofu wako namna hii, uchungu. Ukimuona mchungaji wako namna hii, askofu, unapata uchungu. Ukimuona Mkristo mwenzio unapata uchungu. Ukimuona sijui mama yako, baba yako, sijui mama yako wa kambo, unajiwa tena na zile fikra. Unakuwa mlokole lakini asiyepiga hatua. Jicho la Roho Mtakatifu limeona, limeona. Damu ya Yesu Kristo inayo uwezo wa kufuta dhambi. Kama damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta dhambi, damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta kumbukumbu ya mambo mabaya. Maana yake nini? Maana yake ina uwezo wa kufanya hizo kumbukumbu zisiwe na nguvu ya kudumaza imani yako ukasonga mbele. Kwa sababu unapotafakari mambo au maumivu yaliyosababishwa na matukio ya huko nyuma. Nakumbuka askofu mmoja aliwapenda sana wachungaji wake fulani wawili hivi. Aliwapenda sana mpaka wachungaji wengine wakawa wanasema, huyu askofu ana watoto wa mgongoni na wa kifuani. Hawa ni wa kifuani hawa. Hawaweki mgongoni. Maana wa mgongoni kama ni nyonyo mpaka ulitupie huku saa ngapi? Hawa hapa wananyonya hapa hapa. Nanyonya hapa. Lakini ikatokea wale wachungaji wawili walivyokuja kumtenda, walimpa maumivu mabaya sana. Hakuamini kwamba ndio wale aliyowapenda. Mwingine alimpeleka sijui Marekani, mwingine sijui alimpeleka wapi. Walivyorudi wana vimagari na nini, lakini walivyokuja kumtendea, askofu aliumia sana. Akasema, siamini mchungaji yoyote kuanzia sasa. Na hicho ndicho ambacho shetani amekikusudia anapokuletea fikra za mambo yaliyopita. Anachofanya, anataka kukuondolea trust kwa mume wako. Kutokana ukikumbuka tu yale matukio yaliyopita, trust inaondoka. Sema sikuamini tena. Sikuamini tena. Mchungaji akikumbuka tu watu waliomsaliti, anasema siamini mtu mwingine tena. Huamini watu, utafanya kazi na nani? Utafanya kazi na nani? Kwa huyu sio yule. Huyu ni huyu na yule ni yule. Alikusaliti huyu, muamini huyu, ili na yeye akusaliti upate experience yake na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zimekwama, ndoa nyingi zimekwama kwa sababu wakina baba au wakina mama, shetani anawapeleka kwenye matukio yaliyopita, anawarejeshea hizo fikra tena, alafu zikishakuja hizo fikra, maumivu yakafika, anawaondolea trust. Sawa. Kama simu ndio ilihusika, akiona tu mama ndio kashika simu tena, anaanza ndio inawezekana pale ni yale yale, anafanya yale yale. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akikumbuka namna hiyo, ile nguvu inaweza ikaja ikakunyang'anya hata hiyo simu akaipiga namna hiyo. Kwa sababu gani? Nguvu ya kukumbuka. Anafikiri kwamba ndio mambo ndio yale yale. Kwa hiyo hata mtu namna hiyo usihangaike naye, huyo bado ni mgonjwa, hajapona. Hajapona kwa sababu hayo maradhi wewe ndio ulimsababishia. Kwa hiyo uponyaji wake utakwenda taratibu taratibu kwa maombi na kumcha Mungu. Bado hajapona. Kwa hiyo akikuona hata unatumia simu tu kwa namna njema, atasema haya ni yale yale.
Nakumbuka wakati fulani kwenye kanisa moja, baba mmoja alifanya uzinifu na Mkristo mwenzake huko kanisani. Mke wake ilimuumiza sana, ilimuumiza sana aliposikia. Lakini mama aliamua kusamehe, lakini kumbukumbu zile zilibaki. Kwa hiyo kuna siku yule baba kanisani, miaka imepita kama mitano minne hivi, yule baba akawa anasalimiana na mwanamke fulani, unapeana mkono namna hii, habari za siku, habari. Mama alivyoona kwa mbali, akajiwa tena na fikra kwamba kwa nini ule mkono umekaa sana pale. Mama alitoka kama kichaa, nimeuona mkono huu saa nyingi sana, anampiga vibao yule Mkristo mwenzake. Watu analeta vurugu kanisani. Nini? Sio kweli kwamba yule baba alikuwa anafanya chochote kibaya. Shida, mama amekumbuka tukio ambalo baba alilifanya miaka 4 iliyopita, akajiwa tena na fikra. Zile fikra zilipokuja, hakujali kwamba pale ni kanisani, hakujali kwamba pale ibada ndio imeisha tu, watu wanasalimiana. Yaani nguvu ya fikra ilimpeleka mpaka akaenda kumpiga vibaya yule mwanamke. Anampiga na kosa gani? Ana shida gani? Bado alikuwa ni mgonjwa yule mama. Kumbukumbu, uwezo wa kumbukumbu unavyoweza kukuleta ukafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo usishangae Yusufu yeye alilia, lakini hakuruhusu zile kumbukumbu ziweze kufanya mambo ya hovyo. Akazidhibiti namna hiyo. Akawaambia sio ninyi, ni Mungu. Maana yake aliamua kuto kutafakari ule uovu, akaamua kutafakari ukuu wa Mungu aliye hai. Maana yake hata wewe mwanamke unaweza kutafakari kwamba pamoja na mume wangu alifanya hivyo, pamoja na mke wangu alifanya hivyo, lakini bado Mungu ameniachia mpaka leo ni mume wangu. Mungu ameniachia mpaka leo ni mke wangu. Kwa nini nifanye matukio haya ambayo hayampendezi Mungu? Utashangaa imani inakupa kusonga mbele. Lakini vinginevyo utaishi katika hali ya mistrust. Huwezi kufurahia ndoa kama uko ndani hakuna kuaminiana. Huwezi kufurahia utumishi wowote kama hakuna kuaminiana. Hakuna, haiwezekani. Na ndicho shetani anachofanya. Askofu asimwamini mchungaji wake, mchungaji asimwamini askofu wake, mchungaji asiamini wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wasiamini, mume asimwamini mke, mke kwa hiyo mnaishi kwa mashaka mashaka. Ndio maana ni muhimu sana tujue tunakumbuka vitu gani. Jana nilikwambia yale tunayopaswa kukumbuka ndio tunayasahau, na yale tunayopaswa kuyasahau ndio tunayakumbuka. Tutafeli kwa sababu kumbukumbu ina uwezo wa kudumaza imani yako, au ina uwezo wa kufanya imani yako ishamiri namna hii, ishamiri namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kisa hiki cha Yusufu ni case study inayoonyesha watu wengi katika maisha yetu ya sasa. Wengi. Mwenzetu Yusufu alifaulu, lakini sisi wengi wamekwama. Magomvi na ndugu zao, magomvi na kaka zao, na dada zao, na wazazi wao. Akikumbuka namna hii, anasema mimi huyo baba simtaki kabisa. Mimi huyu baba simtaki kabisa. Alikuwa tu na wanawake zake huko, sisi tumesoma kwa shida sana. Akikumbuka hayo, hataki kumsaidia babake leo. Akikumbuka hayo, haipendi familia yake kabisa. Shida ni nini? Ni kumbukumbu. Sio kwamba hata yale mambo sasa hivi yapo, familia inaenda vizuri tu, lakini kumbukumbu inampeleka kule. Matokeo yake anaishi jana badala ya kuishi leo. Mwambie jirani yako, usiishi jana, ishi leo. Ukiishi jana ukaishi leo, hiyo ndoa haipo. Leo ukiishi jana, huo utumishi haupo. Utamuona askofu mbaya, utamuona mchungaji wako mbaya, utamuona sijui rafiki yako mbaya, utamuona. Kuwa kama Yusufu, kuwa kama Yusufu.
Pamoja na mabaya waliotaka kukufanyia, bado Mungu amekupigania, umeendelea. Kwa nini uwachukie chukie? Una sababu gani? Una kipi ulichokifanya wewe kuwafanya wao wasifanikiwe katika chuki zao? Ni Mungu tu amekuokoa na chuki zao. Ni Mungu tu amekupambania. Kwa nini usimpe Mungu heshima? Ukikumbuka kwamba ni Mungu tu, hali ya msamaha inakuja ndani, kwamba nimewasamehe bure. Ukikumbuka kwamba ni Mungu, hali ya upendo inakuja. Lakini usipokumbuka kwamba ni Mungu, ukakumbuka ubaya wao, utasema wakafilie mbali. Baba, baba gani? Alitutesa sana huyo. Mama, mama kitu gani? Alitutesa sana huyo. Dada, dada nini bwana? Kwani kuzaliwa tumbo moja ni nini? Alituhangaisha sana huyo. Leo familia zinaparaganyika vibaya sana. Kwa sababu gani? Sio hata mambo ya leo, watu wanakumbuka mambo ya juzi. Kwa hiyo ni walokole, lakini imani zimedumaa. Kumbuka, uchungu ni mlango wa shetani kuja kukaa na kudumaza imani yako. Usifanye hivyo, mtu wa Mungu. Jicho la Roho Mtakatifu limeona. Ingia kwenye toba, mwambie Bwana ni rehemu. Nimekumbuka mambo ambayo baba yetu alitufanyia. Ninasikia kumchukia baba yangu leo, japo alifanya mambo hayo miaka 10, 15 iliyopita. Ninasikia kumchukia mama yangu leo, japo alifanya mambo hayo miaka chungu mzima iliyopita. Ninasikia kumchukia jirani yangu, nikimuona sitaki kumuona kabisa. Nasikia kama nimwagie maji namna hii, kwa sababu najiwa tena na fikra ya mambo aliyonifanyia. Lakini mwambie Mungu, damu yako kama ina uwezo wa kufuta dhambi, ina uwezo wa kufuta kumbukumbu na kufanya zile kumbukumbu zisiwe na nguvu tena ndani yangu za kunitumikisha nikafanya mambo yasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Simama kwa miguu yako. Mungu akitupa neema tutaendelea tena siku ya kesho, sehemu yetu ya 4 kama Mungu alivyotujalia. Hebu funika macho yako, tafakari ukuu wa Mungu. Ni mambo gani ambayo ukikumbuka unasikia kutokuwapenda ndugu zako? Ni mambo gani ambayo ukikumbuka uliofanyiwa huko kwenu, ukiyakumbuka unasikia uchungu kiasi kwamba unamkataa babako, unamkataa mamako, unakataa kumsaidia mzazi wako kwa kumtumia fedha, kumpigia simu, unasikia uchungu. Ni mambo gani ukiyakumbuka hayajafanywa leo, yamefanywa huko nyuma, lakini ukiyakumbuka leo unaharibu mahusiano yako na wazazi wako na ndugu zako? Sikia neno la Bwana. Hayo mambo yanadumaza imani yako, yanatengeneza uchungu. Yakitengeneza uchungu, yanamfungulia shetani mlango. Kwa hiyo hutakaa ufanikiwe, hutakaa uprogress, hutakaa uende ile safari ya imani ambayo Mungu ametaka uende. Hutaweza kuyafikia yale ambayo Mungu amekusudia uyafikie kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kama Yusufu angeweza kuyatafakari yale na kujenga uchungu na kuwafanyia ndugu zake mabaya, asingeweza kufika safari ile ambayo Mungu alimtengenezea. Biblia inasema kama Ibrahim angelikumbuka kule alikotoka, angelirejea. Inawezekana umeokoka, lakini kila siku unakumbuka jinsi ulivyokuwa unakwenda kwa waganga those days, jinsi ulivyokuwa unafanya zinaa na waume za watu na wake za watu, jinsi ulivyokuwa unaiba vitu. Unakumbuka, unakumbuka. Ukipatwa changamoto kidogo, badala ya kumkumbuka Mungu unakumbuka waganga wako. Leo mwambie Bwana, futa hizo kumbukumbu kwa damu ya Yesu Kristo. Wale waganga wote na wafuta kwenye kumbukumbu ndani yangu, wale wanaume wote na wafuta kwenye kumbukumbu ndani yangu, wale wanawake wote na wafuta, maana watakuvuruga, watakuvuruga. Ukiwakumbuka tu watakutoa mahali ulipo, utawafuata. Ukikumbuka tu huyo mganga, siku umepatwa na matatizo, hutamkumbuka Mungu tena, utamkumbuka huyo mganga, utamfuata, utamfuata. Biblia inasema Ibrahim kama angelikumbuka matambiko ya kwao, kama angelikumbuka waganga wa kwao, Weza kurejea, lakini Ibrahim hakukumbuka. Alichokuwa anakumbuka ni ahadi ya Mungu kwa habari ya mji walioandaliwa. Nenda mbele za Bwana jioni ya leo na kumwambia Bwana, jicho la Roho Mtakatifu limeniona, imani yangu imedumaa, imani yangu haisongi mbele, nimedumaa, ninapiga mark time. Leo ninaomba unirehemu. Nataka mtu mmoja afungue kinywa chake na kuzungumza na Roho Mtakatifu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Wakati Beni anakuja mahali hapa na kutuingiza zaidi kwenye maombi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Usikate hilo wingu, endelea.